Msingi ambalo ni muhimu sana kwenye maisha yetu kama afya. Akina mama hapa wamesema kwa kuboresha huduma za afya kwenye vijiji vyetu wanapata fursa ya kujifungua bure. Mmeziona zahanati zetu, dawa zipo, waganga tumeleta, lakini na huduma nyingine za kimsingi zinapatikana, na hasa kwa kina mama, wazee na watoto. Na mmemsikia Mheshimiwa Rais na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, bado ndoto yake ya kuimarisha sekta ya afya ni kubwa. Tuna vituo vya afya vizuri vina huduma zote, tuna hospitali zimejengwa, na sisi tuna hospitali kubwa ya wilaya ndani ya jimbo la Peramiho. Na pamoja na hayo, hospitali yetu ya Mission ya St. Joseph pale Peramiho, nayo serikali inaendelea kuisaidia hospitali ile ili iweze kutoa huduma. Pale kuna matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza, figo wameanza pale Peramiho. Kuna matibabu, tumeleta madaktari bingwa wa matatizo ya saratani, na sasa wanataka kufungua kitengo cha kupima na kutibu saratani hapa kwenye hospitali yetu ya Peramiho ili kuwasaidia wananchi. Hawaji hawa madaktari hivi hivi, wanakuja kwa sababu ya maelekezo ya mama anayetukumbatia, mama anayetutia joto katika huduma tunazozihitaji za msingi, na si mama mwingine, ni mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Pateni hiyo picha. Huduma za tiba ya figo ziko pale, huduma za saratani zitakuja pale, lakini Mheshimiwa Rais ndoto yake kwa Watanzania wasio na uwezo ndani ya siku 100 baada ya kutiki tarehe 29 Oktoba, anataka Watanzania wasio na uwezo wakiwemo ndugu zangu wa Parangu, wananchi wa jimbo la Peramiho, wananchi wa mkoa wa Ruvuma, wananchi wa Tanzania, kwa magonjwa hayo makubwa, saratani, figo, kisukari, tuanze matibabu hayo kuwahudumia bure wale wasio na uwezo. Ndugu zangu wa Parangu, unampata wapi rais anayelala anawafikiria watu wapatiwe matibabu ya magonjwa hayo makubwa wasio na uwezo, serikali isimamie? Nani kama Dr. Samia? Tumshukuru Mungu sana kwa kupata rais wa namna hii. Lakini bado Mheshimiwa Rais anahimiza matumizi sasa ndani ya siku zake 100 tuanze kuhakikisha bima ya afya kwa wote ianze kufanya kazi, na hasa kwa makundi yale ambayo yana uhitaji mkubwa, wakiwemo wazee, na hasa wazee wasio na uwezo. Piga kigeregere kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, ukitaka kuona ujanja unakuishia, jaribu kuugua tu hata malaria kidogo, alafu usiwe na blanketi china mtiti. Uongo? Yaani ukitaka kujaribu kidogo tu kahoma tu ka kawaida, hebu ugua malaria, halafu li blanketi livilepi, moto mgati uvilepi, na dawa hakuna, utasema kwa kweli china mtiti. Kwa hiyo unapopata rais anawaza huduma za afya. Huduma za afya ni kuwaokoa wananchi.
Katika kipindi hiki kifupi, kazi nyingine ya kwanza ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Sifanye mchezo akina mama wenzangu. Kazi ya kuleta uhai duniani, sisi akina mama ndo tunaelewa ugumu wake. Akina baba nyewe mmejiona mtani hapa tu, yelebu. Wemwahumili huko china mtiti. Akina baba wanasema nikazie hapo. Na narudia kukazia. Hakuna shughuli nzito katika kuleta uhai wa binadamu kama shughuli inayobebwa na akina mama wakati wa uzazi. Ingetokea tu siku moja shughuli hiyo akina baba mkashuhudia inavyokuwa, mngekimbia wote. Ngamtilili yidebelepi. Na katika vifo vya akina mama, vifo vilikuwa vinapatikana pia kutokana na uzazi. Lakini Mheshimiwa Rais amepambana kupunguza vifo hivyo. Ni lazima tumshukuru mwanamke mwenzetu aliyetetea uhai wetu. Piga makofi akina mama wenzangu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akina baba, piga kelele kumpongeza rais kwa kutetea uhai wa wake zetu, uhai wa watoto, binamu, wajomba, shangazi zenu. Piga makofi mengi akina baba kwa Mheshimiwa Rais. Makofi akina baba sijayasikia sana. Akina baba, unguruma unguruma kumshangilia Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo nzuri. Namna hiyo. Asante DJ. Ndugu zangu, ninajaribu kuyagusa maeneo ambayo yanagusa huduma zetu. Leo akina mama wana uhakika wakienda kujifungua watarudi salama. Akina baba wana uhakika akina mama wakienda kujifungua watarudi salama. Na amefanya nini? Ameboresha miundombinu, amesomesha wataalamu, amejenga ubobezi katika huduma ya uzazi nchini. Na leo anasema ndani ya siku 100 ni lazima aajiri watumishi wa afya waendelee kuokoa wakina mama wakati wa kujifungua. Vinawaka umeme, ndio maana anasema tukachague Dr. Samia Suluhu Hassan. Maeneo yaliyobakia ya maji ambayo hayatoki vizuri ni maeneo ya kawaida, ni kuboresha kitu kimoja baada ya kingine. Elimu bure, mmeona Mheshimiwa Rais amefanya. Watoto wetu waliokatishwa masomo amewarudisha tena shuleni. Ilani ina mambo mengi, naomba mtuamini. Kama tumeyafanya haya kwa muda huu mfupi, hatutashindwa kuyafanya hayo kwa miaka 5. Chonji, kura zote kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kura zote kwa Jenista Joachim Mhagama. Kura zote kwa Astrida Nchimbi. Wale wanaosema watampa kura Mheshimiwa Rais, chondi nane niuona mawoko. Hebu tunyoshe kwanza mikono hivi. Dr.